Kuhusu mabasi, tunaendelea kusimamia ukaaji kwenye viti, tunaita ile level seat. Hatutaruhusu watu kuendelea kusimama kwenye mabasi, na hiyo haina excuse kwa mabasi yaendayo mwendo kasi. Tunatoa maelekezo hayo ili kila mmoja ayasikilize na ayafuate. Lingine linahusiana na vijana kuruhusiwa na Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa, mwenyekiti wa kamati yetu ya ulinzi na usalama, kuingia na bodaboda katikati ya jiji. Tunaendelea kuliheshimu hilo, lakini waonye bodaboda waitumie fursa hiyo kwa busara kubwa. Wengi wanakuja lakini wamevamia barabara ya mabasi yaendayo mwendo kasi, lakini wengine wanaokuja hawataki kuvaa kofia ngumu, wanakuja wakiwa na kofia za kawaida, wengine hawavai kabisa, lakini wanaendelea na biashara yao ya kubeba mshikaki, watu wawili, watu watatu. Niendelee kusema fursa waliopewa wataipoteza wenyewe. Walilia sana kipindi cha SADC tulipowazuia kuingia mjini kati. Wameruhusiwa, wanakuja na tabia zao za kuendelea kukiuka na kuwa wakaidi, kutokubali kutekeleza sheria za nchi. Niseme tumejipanga vizuri kuhakikisha kwamba yeyote atakaye kwenda kinyume tutamchukulia hatua mara moja.
Usiache kusubscribe katika akaunti yetu ya YouTube channel na kisha bonyeza alama ya kengele ili uwe wa kwanza kupata kila aina ya matukio mbalimbali, iwe ya ndani au ya nje, kutokea hapa hapa Jamvi Online TV.